Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Ramadhan Kailima kuwa mkurugenzi wa uchaguzi akichukua nafasi ya Daktari William Mahera Charles ambaye ameteuliwa kuwa naibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika panga pangua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Ramadhan Kailima kuwa mkurugenzi wa uchaguzi akichukua nafasi ya Daktari William Mahera Charles ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, katika panga pangua za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua mbunge wa Muheza Hamisi Mohamed Mwinjuma maarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo, akichukua nafasi ya Paul Filipo Gekuli ambaye amehamishiwa Wizara ya Katiba na Sheria. Na taarifa kutoka huko Tanga, Saidi Kibula mwenye umri wa miaka 69 ambaye ni mmoja kati ya watuhumiwa 8 wa tukio la wizi wa mali mbalimbali katika ajali iliyotokea hivi karibuni wilayani Korogwe Tanga, ikihusisha fuso lililogongana na Costa aliyobeba mwili wa marehemu pamoja na waombolezaji wakitokea Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro kuzika, amekutwa amejinyonga na chandarua shambani kwake usiku wa Februari 22 mwaka 2023. Kaimu RPC Tanga David Chilindi amesema mtuhumiwa huyu ambaye ni mkazi wa Magariga gerezani alikuwa nje kwa dhamana ya mahakama ya hakimu mkazi Korogwe. Itakumbuka wakati wa kuagwa kwa miili waliofariki kwenye ajali hiyo, mmoja wa mashuhuda wa ajali hiyo aliibuka na kueleza namna alivyoshuhudia baadhi ya waokoaji walivyoibiwa wahanga mali, ambapo zilikuwemo simu, nguo, fedha walizokuwa wamebeba, na baadaye serikali ilitoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuwasaka watuhumiwa hao, ambapo walifanikiwa kuwakamata watu 12 na kati yao 8 walikutwa na hatia. RC wa Tanga Omari Mgumba alisema mmoja kati ya watuhumiwa 8 aliyekutwa na nguo za marehemu zikiwa na damu usiku amekutwa amejinyonga, ambapo sasa wamebaki 7 ambao wapo kwenye mikono ya sheria. Ni taarifa kutoka huko Tanga. Saidi Kibula mwenye umri wa miaka 69 ambaye ni mmoja kati ya watuhumiwa 8 wa tukio la wizi wa mali mbalimbali katika ajali iliyotokea hivi karibuni wilayani Korogwe Tanga, ikihusisha fuso lililogongana na Costa iliyobeba mwili wa marehemu pamoja na waombolezaji wakitokea Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro kuzika, amekuta amejinyonga na chandarua shambani kwake usiku wa Februari 22 mwaka 2023. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.